Ama sehemu ya mwisho katika hii mada yetu ya madhila ya nafsi ni hapa masuala ya urongo. Athari za uongo. Wallahi sidhani kama kuna mtu ambaye hajaathiriwa na uongo. Uongo upo katika ndoa, uongo upo katika kazi, uongo upo katika makubaliano. Uongo bahati mbaya mpaka watoto tuliowazaa pia wengine ni waongo. Lakini kubwa zaidi ya uongo wa hapa leo nitakaozungumza mimi ni uongo ambao upo katika familia zetu. Wafahamu wewe unafanya vitu kinyume na mwenzio nje ya familia, lakini wewe umeamua kusimama katika nguzo ya uongo na umeamua kwamba wewe hutaki kuwa mtu mwema, wataka kumdanganya, wataka kufanya uongo tu, basi tu muumize mwenzio. Na kuhabarisha habari mbaya katika zote ni kwamba dalili za mtu mnafiki ziko tatu. Kwanza, akiaminiwa anahini. Ya kwanza hiyo. Yaani ukimwamini, ukimwambia jambo hili tufanye pamoja mimi na wewe, baadaye lazima atakugeuka. Lakini akisema husema uongo. Yaani unaweza ukategemea kauli sita kutoka kwake, lakini nne zote zitakuwa ameongea uongo. Lakini pia la mwisho katika hii dalili tatu ni akiahidi hatimizi. Sasa wewe tayari umeshika na nini alama kubwa katika watu wanafiki Mwenyezi Mungu na mtume wake, ambao ni vitu ambavyo vinakera na kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa nini useme uongo? Kwa nini uingie kwenye kikundi cha wanafiki? Unapata fedha kiasi fulani, lakini unawabana familia yako. Ramadhani Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi riski zako, lakini katika ile riski pia unawabana watoto wako. Watoto wanafuturu kwa tabu, na kati wewe ulipata. Mke anapata futari kwa tabu kwa sababu wewe umepata, lakini unatumia katika njia nyingine za uongo. Habari mbaya kuliko zote ni kwamba rasmi umeingia kwenye kikundi cha wanafiki, umeingia kwenye kikundi cha watu waovu. Lakini Mwenyezi Mungu katika surati Zumar sura namba 39 aya ya 60 anasema siku ya Kiyama utawaona waliomsingizia Mwenyezi Mungu, nyuso zao zitakuwa nyeusi. Je, si katika Jahannam makazi yao wao wanaotakabari? Watu wanaosema uongo watafufuliwa ikiwa nyuso zao ni nyeusi. Lakini pia katika dunia watu hawa wana msala mmoja, wao watakosa vipaumbele, na mtu anaweza kasema na wewe kwa sababu anajua ni mwongo, asikutulie maanani. Siku kwa na shida hasa unahitaji msaada, mtu atasema huwa ni mwongo, haaminiki. Sasa hii hali ya kukosa kuaminiwa ni athari ya moja kwa moja ya duniani ya uongo. Sasa hapa we mwenyewe utajiangalia kwamba kutokana na hadithi hii pamoja na aya hii, wewe umeamua usimame katika upande gani? Uache uongo au uache uongo kuchafue?